Naam, karibu kwenye kipande cha 18 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Tulipoishia kwenye kipande cha 17 ni pale ambapo nesi aliweza kumwambia kwamba aweze kusubiri nje ya chumba kile cha mgonjwa, kwa sababu kwa muda ule basi hakuruhusiwi mtu yoyote kuweza kukaa muda ndani kwenye chumba cha mgonjwa mpaka muda ambao unaruhusiwa au muda maalum kabisa ambao umewekwa kwa ajili ya kuweza kutazama wagonjwa. Lakini muda huo Harrison alitamani tu aweze kupeleka masaa mbele ili tu akamuone Babo. Aliweza kuzurura hapa na pale, yani kama ni safari basi kama Morogoro au Dar es Salaam basi aliitembea vizuri kidogo, yani aliikanyaga vya kutosha. Nadhani tunaelewana tukiambiwa kwamba ukiwa una stress unaweza ukihisi kama vile muda unatembea mdogo mdogo hivi, alafu ukiambiwa swala tu la kuweza kuzurura, kuweza kuchanganua zile akili zikae vizuri, basi unaweza ukazurura tu muda wote, yani ukahisi kama vile uko domo. Unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi kwa kugusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kikengele ambacho utakiona baada ya kugusa alama ya neno subscribe. Hapo utakuwa umeturn on notification na kuweka ile alarm pindi tu mimi nitakapoweka simulizi, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Karibu tuendelee bwana kwenye kipande cha 18 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Basi muda anaendelea kuzurura zurura pale, Asia aliniuliza, Harrison, tulia basi, ujue una pressure, utafikiri wewe ndo mgonjwa sasa. Shida nini? Nawezaje kutulia Asia? Na unajua babu ndo anatembea na moyo wangu muda wote eti. Najua Harrison, sasa unavyohangaika hivyo si utapata pressure bure tu. Moyo wangu utatulia mpaka pale ambapo nitakapoona babu umeweza kuamka. Haya basi, kaa hata chini basi. Nitaka Asia, hebu niache kwanza. Basi Asia aliweza kusogea pembeni yangu. Niliendelea tu kuzungumza kama tayari vile muda wote niliangalia saa kwenye simu yangu. Basi muda kuweza kuangalia wagonjwa ulifika. Sikusubiri hata kuambiwa nenda. Nilizama wodini moja kwa moja hadi kwenye kitanda cha babu pale. Alikuwa bado amelala tu. Babu, nimekuja. Mimi ni Harrison mchumba wako. Nilimwambia babu ambaye hata kujigusa kabisa. Unasikia babu, lakini mimi ni Harrison mchumba wako. Amka basi unione. Nimekuja, niko hapa kipenzi changu. Nilizidi kuongea, hakuweza kunijibu. Alitulia tu kimya. Kiukweli machozi yalitaka kunitoka. Nilihisi labda kapitiliza tayari. Nilimtingisha pale. Mbona amki au hapa sio kweli. Sio kweli kabisa. Niliwaza nikasogeza mkono wake kifuani upande wake wa kushoto. Kusikiliza mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda vizuri tu. Oh, babla, kumbe mzima, nilijiambia tu mwenyewe. Basi nilikaa pembeni yake mpaka pale ambapo aliamka. Babla, unaniona? Alinigeukia. Harrison, ni mimi mpenzi wangu. Unajisikiaje? Nahisi kizunguzungu. Pole babla. Nini kimenikuta? Ulizimia babo, jamani. Ila usijali. Madokta wamejitahidi na upo salama sasa. Pole na wewe pia. Pole ya nini sasa babo? Mimi sio mgonjwa eti. Najua umehangaika sana na umeteseka sana tu. Sijahangaika babu, ila niliteseka ukiwa kwenye hali hii tu. Nashukuru kwa kunijali pia. Ni jukumu langu. Ni jukumu langu kabisa kuhakikisha kwamba nafanya lolote ile kwa usalama wako. Basi tukawa tunaongea ongea pale na Asia naye akaja kujumuika pamoja na sisi kuweza kumjulia hali. Waliongea na kisha pia nikampatia chakula, alikula kidogo tu. Harrison, nashukuru. Mbona umekula kidogo tu? Siwezi kula zaidi, bado najisikia vibaya. Basi sawa, usijali, utapona tu na utakula vizuri pia.
Harrison, nashukuru sana, yani yale yaliyopaswa kufanywa na wazazi wangu wewe ndo umeyabeba kama wewe tu. Hukujali hali yangu, ukajitolea, japo watu walinichukulia tofauti sana, lakini wewe ulinithamini sana na kuweza kunifanya kuwa chaguo la moyo wako kwenye maisha yako yote. Niseme tu kwamba wewe ni mwanaume unayestahili na msaada wangu pia. Mungu azidi kuweza kukubariki. Tuishi maisha ya amani kabisa na upendo na furaha pia siku zote. Babu aliongea kwa hisia mno, akanifanya nikumbuke maneno ya mama yake kabisa kule mzazi, yani maneno ya mama yake mzazi. Babla, wewe ni chaguo langu, haijalishi utakuwa kwenye hali gani, bado ni wangu tu. Nitakupenda siku zote za uhai wangu. Niliweza kumtuliza pia. Basi siku zilienda akiwa bado hospitali kwa sababu hakupona kabisa. Ulikata kama mwezi hivi, nikajikuta pesa zote hadi zile za biashara zimeisha kwa kuweza kumuuguza babu. Hata bati nilizonunua pia mara ya kwanza kwa pesa ambazo nilimalizia kutoka benki, niliziuza ili niweze kupata pesa za kuweza kumtibia, kwa sababu wakati huo sikuweza kufanya kazi yoyote ile, yani kazi ya aina yoyote ile muda huo wote ambao nilikuwa hospitali. Yani muda wote nilikuwa hospitali tu kuweza kumuuguza babu na kuweza kufua nguo zake alizokuwa kachafua kwa damu. Lakini nikiwa nikimaliza tu anaenda zangu nyumbani kupika chakula kwa ajili yake pia. Basi ikafika kipindi sikuwa na pesa hata kidogo. Ilinibidi niingie mtaani kuweza kutafuta vibarua hata vya kuweza kukusanya tu uchafu kwenye majumba ya watu ili niweze kupata pesa. Maisha yalizidi kuwa ndivyo hivyo sasa. Basi nikawa napata tu pesa za chakula basi na za matibabu tena, japo maisha yaliomba tena, ila sikutaka kumuonyesha babu kama nilifanya kila njia ili tu nisikose pesa ya chakula na mavazi pia. Kiukweli nilimuonesha tu sura ya furaha muda wote kabisa aliyokuwa na mimi, maana zaidi ya 10,000 hivi au 20 au 15 hivi huwa zinakatika tu. Basi mwezi wa pili ukaisha akiwa bado hospitali. Siku hiyo baada ya kumaliza kumfanyia usafi babu na kufua pale, niliitwa na daktari yule ambaye tulikuwa tunafahamiana naye vizuri. Harrison, hivi unajua mpaka sasa bili ni kiasi gani? Sijui daktari. Nimeshindwa kufuatilia bili kwa sababu hali yangu ya kifedha sio nzuri sana kwa sasa. Du, hata sijui nikwambieje. Ila bili huku ni kubwa. Unadaiwa kama milioni 2 hivi na 100,000 na 50,000 na 70,000 hivi. Na sijui mchumba wako atapata lini au weni. Ningeweza kukuruhusu ili bili tu isizidi kuwa kubwa zaidi. Lakini hali ya mchumba wako bado hairidhishi kabisa. Kikweli sikuwaza kama pesa ingekuwa ni kubwa hivyo. Yaani niliishiwa mbinu zote kabisa. Hata yale madili ya kuchukua uchafu kwenye majumba ya wanayo iligoma kabisa. Yaani magari ya uchafu yalikuwa yakipita kila nyumba. Akili iliyumba, sikujua nitafute nini kwa wakati huo. Harrison, aliniita daktari. Naam. Kwani wewe huna ndugu? Angalau uombe msaada ili tu jambo hilo liweze kukusaidia. Maana sio kupambana mwenyewe, maana siku zote zinavyozidi hivyo ndivyo pesa inazidi kuongezeka. Ombe kuchangia kwa sababu umepambana sana. Yaani muda wote unahangaika tu mwenyewe na imeshindikana. Washirikishe basi ndugu zako upate msaada kwao. Dokta, mimi sina ndugu hapa unavyoniona. Nipo mimi kama mimi tu na huyo mchumba wangu. Ndio familia yangu hiyo. Na mchumba wako naye hana ndugu au? Ndugu anao ila kuna utata kidogo. Nikamwelezea. Sasa unafanyaje? Nikiwaza haraka haraka hapa ninaona bora niuze gari yangu tu. Daktari, naomba unisaidie. Nikusaidie nini?
Nitafutie tu angalau mteja wa gari yangu pale. Nahitaji kuweza kuliuza ili nipate pesa. Gari aina gani? Nikamtajia. Ni nzuri lakini nzuri na sijalitumia sana. Hata ukiliona utaamini hilo. Okay, sawa. Mimi ninahitaji gari ya aina hiyo, ila labda nilione ndo tuongee bei. Sawa, hata sasa kama una muda twende, lipo pale nyumbani tu. Basi daktari alikuweza kukubali, tulienda mpaka nyumbani. Ile kufika nyumbani kuangalia gari yangu du, tukakuta imetolewa matairi yote kabisa. Yani lipo kama spare hivi, yani kama scraper. Nilichoka sana yani. Harrison, mbona unaleta utani tena? Hili ndio gari halina hata matairi. Alafu sana unasema ni nzuri kabisa. Nashindwa kuelewa nini kimetokea jana. Niliacha zima tu hapa. Sijui nani kaja kufanya upuuzi na unyama kama huu. Yaani kwa kweli mpaka hapa msaada sina. Labda uniuzie kama scraper tu. Nikafanyia marekebisho mwenyewe. Kikweli mwanaume niliishiwa ujanja. Sikuwa na chaguo lolote lile. Basi nilifikiria tu kwamba gari linatafutwa lakini sio uhai wa mtu. Nikakubali nimuuzie kama scraper tu. Hata sikutaka kujadili sana na wala sikutaka kuweza kujua alinifanyia vile nani. Kwa hiyo utanipa shilingi ngapi? Ngoja kwanza basi nikague vizuri, isije kuwa kuna vitu vingine vimechukuliwa vingine humu ndani. Basi alianza kulikagua pale. We? Aliniambia Harrison, bwana hili gari haina vitu vyote. Mimi nakupa milioni 4 tu na nusu. Nikamwambia kweli gari mpya namna hii kweli, ni matairi tu ndio hamna. Akasema kama hutaki basi mimi naiacha hapa. Nikamwambia basi sawa, wewe nipe tu hiyo pesa unayonipa. Aliweza kuniandikia cheki pale, kisha akaita watu wa kuweza kuja kulichukua kufanyia matengenezo. Na mimi nikaenda zangu benki, nikatoa zile pesa, sikutaka sana kuweza kukaa nazo. Nikaenda hospitali kuweza kulipia bili yote kabisa. Kisha nikabakiwa na milioni 2 hivi na 300,000 na 30,000 hivi. Nikasema hizi ni kama akiba. Milioni 2 nikaweka kwenye simu yangu. Ile 330,000 nikaenda kununua kanga na matenge pamoja na madila ya kuweza kubadilishia. Basi na ile pesa nyingine pia nikaenda kuweza kununua chakula. Nikaweka ndani pia ili tu kuweza kusaidia kipindi chote hiki nitakachokuwa sifanyi kazi. Japo kuna muda nilitafuta vibarua lakini ilishindikana pia. Basi mwezi wa tatu pia uliweza kuisha, bili ikawa kama ni milioni 1 hivi na 85,000. Nikatoa kwenye simu pia nikalipa. Nilifuta subira nikiamini ipo siku haya yote yataweza kuisha. Kiukweli babu hadi alikonda. Nilimuonea huruma sana tu, hata yeye pia alikata tamaa kabisa. Aliniambia, Harrison, bora nife tu nikupumzishe na kuona unaisha kama wote tu, yaani kama sisi wote ni wagonjwa vile. Yaani hadi najiona nimekuletea mkosi kwenye maisha yako. Nawaza pengine nisingekuja kwenye maisha yako usingepoteza kila kitu hivi. Najiona mimi ni sababu ya umaskini wako. Nikamwambia usiseme hivyo, utakuwa unaweza kukufuru. Kiukweli babu, mimi huzuni yangu sio kupoteza kila kitu. Huzuni yangu ni kuweza kukukosa wewe, lakini pia kuweza kukuona wewe umelala hapa kwenye hiki kitanda ukiwa ni mgonjwa. Usijione mkosi kwangu hata mara moja, usifikirie hicho kabisa. Kiukweli mimi sijaacha kukupenda, Wala sijakukatia tamaa. Nina imani tu utapona na tutaishi kama zamani tu. Tutafanya kazi na pesa tutapata. Tutarudisha kila kitu tulichoweza kukipoteza. Ila kwa sasa uzima wako ndo fahari yangu. Mungu atakupigania. Mimi napigana kwa nguvu yangu yote, lakini maarifa kutoka kwake yeye ala tu. Anajua sababu ya kuweza kukuleta kwangu. Kwa hiyo usijione una bahati. Mimi nahisi furaha sana kwa sababu nimepata mpenzi wa kweli na rafiki mwaminifu pia. Lakini unajua marafiki wengi walinikimbia, ila Mungu akanipa rafiki mmoja tena wa muhimu sana na wa thamani zaidi. Na huyo rafiki ni wewe. Na wewe ni nyota yangu kwenye giza, basi hung'ara. Sijutii. Yaani kiukweli baba, usijutii kabisa kupoteza mali, ila nitajutia kukosa kukupoteza wewe. Najiona mwenye bahati sana kuokota almasi mchangani ambayo wengi waliona kama ni jiwe tu la mng'ao, kumbe ni almasi yenye thamani sana. Babo, ukiwa na mimi furaha tena tu, na mimi nikiwa na wewe ni furaha tena pia. Kwa hiyo usiwaze chochote kile kibaya. Nadhani umenielewa eh? Nimekuelewa Harrison, ila naona kwa hapo ulipofikia inatosha sasa. Ningeomba tu nipeleke nyumbani kwa wazazi wangu nikagulie kule, ili wewe pia upate muda wa kuweza kufanya kazi, unihudumie nikiwa kule. Kwa sasa hapo unashindwa kuweza kufanya kazi kwa sababu unaniangalia mimi masaa yote kabisa. Lakini ningekuwa nyumbani utapata muda, ipo siku tu akiba itaisha, alafu kazi huna pia, huoni pesa zitazidi. Kikweli niliwaza mara mbili mbili, yani kama mama yake alisema bora hata angekuwa amekufa, sasa nikimpeleka kwenye hali hii itakuwaje? Na bado nilimwaminisha kuwa mama yake anamsalimia. Sasa nifanye nini hapa? Na je, nikimwambia atanielewa kweli? Eti mama yake hamtaki. Na vipi nikimwambia hali yake ikabadilika kuwa mbaya zaidi? Nilikaa kimya nisijue cha kuweza kumweleza babo. Vipi Harrison, mbona unisapoti kuhusu swala hili la kuweza kunipeleka nyumbani? Babo, sijui nianzie wapi kukuelekeza, ila ukweli ni kwamba kipindi kile nilipoenda kwenu nilimkuta mama yako, lakini nini? Je, atamueleza ukweli au atamdanganya? Wewe kwako nadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii na kipi kitajili kwenye simulizi hii? Je, maisha ya Harrison na Babo yatafikia wapi? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe, alafu pia turn on notification ili tu kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tunakuwekea kwa ajili yako. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Fahari ya Morogoro, mtoto wa Mofo Ifakara, Tanzania. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1, lakini pia kule TikTok pia andika Mr. Love_tz1. Hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata, asante na kwaheri.